Ili kuboresha afya yako ya uzazi, we baba, kuna mambo kadhaa ya kufuata. Mambo kadhaa ya kufuata. Mambo hayo ni kama matano hivi, lakini kwa siku ya leo nitakwambia jambo moja kwanza, kesho nitakwambia jambo jingine. Jambo la kwanza la kufanya ni kupunguza uzito au unene uliopita kiasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu uzito uliopita kiasi unaleta madhara katika ubora wa sperms unazozitoa, lakini pia hata quality ya sperm unazozitoa, lakini pia ule uwezo wa sperm kuishi. Sasa wanaume wenye uzito kupita kiasi wana uwezekano kupata matatizo haya yafuatayo. Either ni tunasema oligospermia au no sperm counting, idadi ya sperm hazipo, idadi ya sperm ni chache sana katika majimaji unayoyatoa, au azoospermia kabisa, huna shahawa unazozitoa katika majimaji yako ya uzazi. Na tafiti zinaonyesha kwamba asilimia 66 ya wanaume wenye uzito mkubwa ama wanene wana uwezekano wa kupata ugumba ukilinganisha na wanaume ambao wenye uzito wa kawaida. Kwa hiyo punguza uzito wako, jambo la kwanza la kufanya ili kuboresha afya ya uzazi.